Tundu Lissu ndiye mshindi wa uraisi. Unabii wathibitika. Unabii huu ni feki. Mtazamaji, karibu sana tena kwa mara nyingine, ambapo tumekuwa na wakati mzuri sana wa kukujuza mambo kadha wa kadha. Basi leo ni siku nyingine. Mimi naitwa Deogratias Feso Diofu. Tutakwenda pamoja mpaka tamati mwa maelezo yetu haya, na nitamkaribisha mwalimu sasa, na mara baada ya hapo basi tutaendelea. Kwanza atajitambulisha, tutaendelea. Mwalimu, karibu sana.
Naam. Asante sana.
Naam,
Naweza kushika hii.
unaweza kushika pasi na mashaka.
Asante sana.
Labda mtazamaji angependa kufahamu sasa, tuko na nani sasa siku ya leo?
Yeah.
Maana tumekuwa na watazamaji wageni mara kadha wa kadha, anatamani kufahamu leo tuko na nani mwalimu?
Yeah. Yeah.
Karibu.
Asante. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, ni mwalimu wa neno la Mungu na tuko hapa kama ulivyosema.
Naam. Okay. Mwalimu, kama nilivyotambulisha hapo awali, Tundu Lissu ndiye mshindi wa urais.
Yes.
Unabii wathibitika.
Yeah.
Unabii huu ni feki. Umesema unabii huu ni feki.
Ndio.
Una uhakika mwalimu?
Ndio, ni feki ndio.
Okay, kama unakataa kuwa na umesema unabii huu ni feki na unasema ina maana kwamba haumkubali Tundu Lissu.
Yeah. Simkubali kivipi?
Watumishi wa Mungu wanazungumza na unabii umeshathibitika sasa kwamba Tundu Lissu ndiye rais. Kwa hiyo ukisema uenende tofauti na unabii, huoni kama utakuwa unafanya makosa mwalimu?
Mtu mwingine anaweza akasema kwamba haukubali kwamba Tundu Lissu ndiye atakayeweza kushinda kuwa rais. Jibu ni ndio, sikubali. Lakini je, unataka kujua nani atakuwa rais?
Watumishi wa Mungu sasa, unabii umeshatoka kwamba Tundu Lissu ndiye rais.
Yeah.
Kwako wewe umekataa. Hebu mtazamaji, nataka uthibitisho rasmi sasa na sababu ambazo wewe zimekufanya ukasema kwamba Tundu Lissu sio rais. Karibu sana mwalimu.
Asante sana Bwana Diofu. Hii maiki yako ni nzuri naona.
Iko sawa.
Iko sawa.
Iko sawa kabisa. Ukiweka hivi inakaa sawa kabisa. Ndio mwalimu.
Aha, sawa sawa.
Karibu.
Kwanza nataka kuthibitisha kwanza nani atakayekuwa rais wa Tanzania kwenye uchaguzi wa 2020. Na kwa nini nikasema unabii huu ni feki? Umeona? Kwanza, jambo la kwanza kabisa, wacha ebu sikiliza unabii wenyewe, usikie hapo unavyoenda.
Mungu atusikie.
Kwa majina ninaitwa Mama Mchungaji Angel Shubi wa Kanisa la Ufufuo na Uzima. Yupo mwenye haki wa taifa hili la Tanzania aliyekumbana na adha tofauti tofauti, kupigwa risasi za hapa na pale, ambapo leo Mungu anathibitisha kwamba katika ule mstari wa 19, Zaburi 34 mstari wa 19, wa 20, samani wa 20, akisema uhifadhi mifupa yake yote. Bwana alihifadhi mifupa yake yote na wala hakuna hata mmojawapo uliovunjika. Nami kama vile Bwana alivyosema nami akiniambia, mwanadamu, mwanadamu, toa unabii, toa unabii. Na mimi natoa unabii huu kama vile Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, jiwe kuu la milele na simba aliye mkuu kuliko wote wa kabila la Yuda, akiniambia kwamba nitoe unabii juu ya uchaguzi wa mwaka huu 2020, ya kwamba ameyaona mateso ya wale wagombania haki wa taifa hili la Tanzania, naye amenithibitishia ya kwamba Tundu Lissu ndiyo rais wa taifa hili la Tanzania. Mungu amemchagua kwa maana amesema hakika yake yeye ndiye atakayeliongoza taifa hili kwa haki na kwa kutenda kama vile Mungu alivyokusudia. Hivyo sio muda mrefu kutoka hivi sasa, haki itatokea kama mwangaza katika taifa hili la Tanzania.
Kwa hiyo umeona nadhani hiyo klipu hata mtazamaji wetu naye pia ameweza kuiona ya unabii unaomuongelea Tundu Lissu kuwa ndiye rais, na ni unabii uliotolewa na huyu mama mchungaji. Lakini nimesema wacha nikuonyeshe ni nani atakayekuwa rais baada ya uchaguzi. Atakayekuwa rais, nataka nisome hapa kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 18. Unasema hivi, Mithali 18:18 anasema, kura hukomesha mashindano, hukata maneno ya wakuu. Atakayeamua nani atakayekuwa rais ni baada ya kura, ni baada ya uchaguzi. Tutakapoenda kupiga kura tarehe 28, atakayechaguliwa ndiye atakayekuwa rais. Leo akitokea mtu anasema mimi ni nabii na Bwana amenionyesha, umemsikia jinsi alivyoongea hapo kwamba Bwana amenionyesha haki itaenda kutendeka. Okay, wewe kama nani? Kwa sababu kuna tume ya uchaguzi. Lakini Bwana Diof, nataka nifafanushe mambo hapa baadhi ili uweze kunielewa, na nafikiri wewe ukinielewa pia hata mtazamaji wangu pia ataweza kunielewa vizuri. Nataka nifafanushe baadhi ya mambo kwamba kuna kitu tunaita theocracy. Theocracy ni utawala wa kimungu, ambapo utawala wa kimungu watu wa zamani walikuwa wanatawaliwa hivyo. Yaani ni nabii ndo anayekuja kuongea kwamba fulani ndo anatakiwa apakwe mafuta awe mfalme. Kwa mfano, unakumbuka vizuri katika Biblia wakati wana wa Israeli walipohitaji kuwa na mfalme, Mungu aliongea kupitia Nabii Samuel kwamba wape mfalme. Ndio akaenda akampaka mafuta nani? Sauli. Lakini Sauli naye alipokuja kuzingua, akaja akampaka mafuta nani? Akaja akampaka mafuta Daudi. Daudi baadaye akaja akawa ni mfalme. Hiyo inaitwa theocracy. Taifa letu la Tanzania haliendeshwi na theocracy. Taifa letu la Tanzania linaendeshwa na democracy. Demokrasia, yani kwamba lazima kuwe na uchaguzi. Umeona, lazima tuweze kuchagua. Kwa mtu anayetabiri kwamba Tundu Lissu ndiye rais wa Tanzania, ndio maana nikasema huyu nabii ni feki na hajitambui, kwa sababu nabii kama alivyo nabii wa Bwana, nabii hasa yule halisi nabii wa Bwana, yani akishasema hivyo kwamba huyu ndiye rais, inabidi muache michakato yote ya uchaguzi, inabidi waache kampeni, basi tumchukue tumwapishe ndio awe rais. Kwa nini?
Mwalimu, ina maana kwamba katika unabii huu ambao tumetoka kusikiliza dakika chache zilizopita, ina maana kwamba ameenda kinyume na mamlaka za duniani. Ikiwa maana kwamba sasa ukishasema hivyo inamaanisha kwamba haina haja
Ya uchaguzi.
ya wagombea kuanza kupiga kampeni.
Yes.
Badala yake kuwepo tuna uapisho.
Ndio.
Sawa sawa mwalimu, nilikuwa nachomekea hapo. Karibu sana.
Yeah. Asante sana Bwana Diof. Sasa katika hili nataka watu waweze kuelewa. Mungu huwa anaheshimu sana utaratibu watu waliojipangia. Swali, katika nchi ya Tanzania hamna manabii? Manabii wapo. Lakini je, nabii gani ambaye wewe unamfahamu ni wa ukweli ambaye ametabiri kwamba fulani ndio rais? Hakuna nabii aliyetabiri hivyo. Kwa hiyo mimi ninapokuwa hapa nakuwa siko hapa kwa ajili ya kuutetea unabii. Mimi nikiwa hapa nakuwa kwa ajili ya kuuthibitisha unabii. Ukiona inafika mahali mtu anaanza kuutetea unabii wa nabii aliyekuwa ametabiri, ujue huyo nabii ni wa uongo. Sasa hapa nimesema huu nabii ni feki kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna kanuni, kuna taratibu. Mfano, nikupe mfano mmoja. Wakati wa uchaguzi wa Marekani ule uliopita, wakati wanashindana hawa watu wawili, Donald Trump na Hillary Clinton, kuna nabii mmoja, sintamtaja jina, alitabiri akasema kwamba Hillary Clinton ndiye atakayekuwa rais wa wapi? Wa Marekani. Okay, tukasema sawa, ngoja tusikie huu nabii umekaaje.
Kama utatimia.
Ehe, lakini licha tu ya kutimia pale alipotabiri tu, mimi nikawa nimemshusha viwango, kwa sababu ile nchi ya Marekani inaongozwa kidemokrasia, sio theocracy, ni democracy. Theocracy na maana yeye alivyotangaza ilibidi wa Marekani waache kampeni, waache uchaguzi, wamchukue huyu Hillary Clinton ndio wampeleke wapi? Waende wamuapishe pale kwenye hiyo nini hiyo. Ehe.
Okay. Mwalimu
Una swali bwana?
najaribu kuchomekea kitu fulani hapo.
Yeah.
Ina maana kwamba mwalimu, endapo ama kitu ambacho nakifanya mtu ambaye amezungumza namna hiyo kwamba Tundu Lissu ndiye rais, ina maana kwamba anajaribu kuturudisha nyuma wakati ule wananchi walipokuwa wanachagua, wanawekewa sehemu picha mbili, kivuli na yaani maana kwamba watu wanasema kwamba wanaambiwa msimchague, usichague kivuli bali chagua.
Na mgombea.
Yaani maana yake katika zama hizi, maana yake wengine ni vivuli.
Ndio.
Ina maana kwamba sasa mtu ambaye anaonekana.
Ndio, ni Tundu Lissu.
Mwalimu endelea, nilikuwa nachomekea hapo.
Asante sana. Ina maana hamna wagombea wengine.
Sasa tunatoka katika demokrasia sasa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naelezea hapo kwamba huyo nabii alipokuwa ametabiri kwamba Hillary Clinton ndio atakayeshinda, manaka akawa ametoka kwenye utaratibu, kwa sababu ile nchi ina demokrasia, ni democracy not theocracy. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya pale ule unabii kwanza haukutimia kwanza. Na ulipokuwa haujatimia wakasema kwamba unajua ile majority vote ni kwamba Hillary Clinton ndio alikuwa ameshinda Marekani. Lakini kuna ile Senate ya watu 500, ile ndio ilimpitisha Trump kuwa yeye ndo awe rais. Sasa swali, ina maana hapo tunaingia kuutetea unabii wa nabii yule aliyekuwa ametabiri kwamba unajua unabii ulikuwa uko sawa. Ungekuwa uko sawa, Trump ndo nani, Hillary Clinton ndo angekuwa rais wa Marekani. Unabii hauwezi ukauchakachua kwa namna moja ama nyingine. Nikukumbushe Bwana Diof, labda kipindi hicho sijui kama ulikuwa ni mkubwa au ulikuwa mdogo bado, mwaka 1995 ndio nchi ya Tanzania iliingia kufanya uchaguzi kwa mara ya kwanza wa vyama vingi baada ya law amendment, nafikiri ilikuwa ya mwaka 92, baada ya kuruhusu sasa mfumo wa vyama vingi uweze kuwepo hapa Tanzania, na waliporuhusu ikawa ni sheria mwaka 1995. Alikuwa anagombea mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM alikuwa ni marehemu Benjamin Mkapa, lakini mgombea kipindi kile nafikiri kwa ni TLP, NCCR Mageuzi au TLP, alikuwa ni Agustino Lyatonga Mrema. Unakumbuka? Na pale wakati ule sasa kuna nabii mmoja ambaye sintamtaja jina, kuna nabii mmoja aliyekuwa anazunguka sasa na mgombea wa chama cha upinzani akiwa anawaambia watu kwamba huyu ndiye rais anayeshinda na mimi ni nabii wa Bwana na Bwana ameniambia kwamba huyu ndiye rais na asiposhinda mimi naacha utumishi. Ukweli tukaenda ikafika mahali kwamba yule Mrema hakushinda. Na wakati Mrema hakushinda, utumishi yule mtu hakuacha. Baadaye watu wakaanza kuutetea ule unabii kwamba unajua kimsingi ni kwamba Mrema alishinda lakini CCM waliiba kura. Nikasema kati ya nabii huyu na CCM basi naweza kuiamini zaidi CCM kuliko huyu nabii. Ikiwa CCM wanaweza wakachakachua mpaka unabii wa Mungu. Si kama unanipata vizuri. Mimi siko kwenye chama, siko kwenye nini. Lakini ninachokiongea ni kwamba kama ikiwa Mungu unajua anapomtumia mtumishi wake nabii akaongea jambo, haijalishi itakuwa namna gani. Ni kama wanafunzi wa Yesu Kristo. Yesu aliwaambia mimi ninaenda kuteseka na siku ya tatu nitafufuka. Alafu itokee siku ya tatu hajafufuka, wanafunzi waanze kutetea ule unabii kwamba unajua angefufuka, lakini kimsingi ni kwamba kwa sababu walimuwekea wale maaskari wanalinda jiwe pale, ndio maana hajafufuka. Huyo Yesu mimi nisingemwamini, angekuwa ni tapeli tu. Umeona? Kwa nini? Haijalishi, nabii akishaongea ameshaongea. Sasa how comes leo hii wewe uanze kusema kwamba unabii ule unajua ulikuwa unatimia, lakini kimsingi ni kwamba CCM waliiba kura. Kweli CCM wanaweza kuchakachua unabii wa Mungu kweli? Yaani si kama unanipata vizuri. Kwa ndo maana nikasema unabii huu, huyu nabii mke anayetabiri huu unabii, kwa sababu ni mwanamke. Huyu sasa ni nabii mke. Huyu nabii mke anayetabiri huo unabii kwamba Tundu Lissu ndiye rais wa nchi ya Tanzania, unabii huu ni feki kwa sababu nchi hii ina demokrasia. Demokrasia ni lazima wagombea wapite, wapige kampeni, na baada ya kupiga kampeni tarehe 28 ndio inaamua sasa, je, nani atakuwa rais? Lakini nabii akisema kwamba mimi ni hatufanyi hivyo, sawa.
Nafikiri unanipata vizuri.
Mwalimu, nakupata vyema kabisa kwa jinsi ambavyo umepata kufafanua zaidi.
Yes.
Sasa mwalimu, watazamaji sasa umesema kwamba unabii huu ni feki. Yeye ameweza kusema kwake kama mtumishi wa Mungu, akasema kwamba Lissu ndiye rais wa Tanzania.
Ndio.
Sasa wewe uthibitisho wako ni upi katika kuweza kutoa sasa na wewe sasa wewe rais ni upi katika maelezo yako sasa, licha ya kwamba ama kwa sababu umepinga maelezo ya mwenzako ama ya huyu mwanamama kwa utabiri wake, upande wako mwalimu, sasa mtazamaji anataka kufahamu baada ya kusema kwamba unabii huu ni feki, wewe unazungumziaje mwalimu swala hilo kwa upande wako, rais ni upi?
Yeah. Bwana Diouf, wewe ni mwandishi wa habari na naona unanitega. Raisi ni kuonyeshe rais ni upi.
Karibu.
Baada ya tarehe 28 ndio tutakapojua rais ni upi. Nimekusomea Mithali 18:18. Anasema kura hukomesha mashindano, hukata maneno ya wakuu. Lakini naomba niende Mithali 16 mstari wa 33. Anasema kura hutupwa katika mikunjo ya nguo, lakini hukumu zake zote ni za Bwana. Kwa hiyo rais, umeniuliza rais ni upi, umetaka nikwambie rais ni upi baada ya kuwa nimempinga. Mimi sijampinga. Isipokuwa mimi kama mwalimu wa neno la Mungu ninayejua hizi huduma za kinabii zinavyotenda kazi, huyu sio nabii. Yeye angejipambanua tu kama ni mama mchungaji. Mfano, ninapokuambia ule mwaka 95 yule nabii aliyekuwa anazunguka na mgombea urais wa upinzani kuambia Watanzania kwamba huyu ndiye rais ajaye na asipopita huyu mimi nitaacha hata utumishi. Yule hakujipambanua, hakujijua kwamba yeye ni bishop. Yaani kuna tofauti kati ya askofu na nabii wa Bwana. Unaona? Kwa hiyo atakayeshinda, yani rais ambaye wewe umeniuliza kwa hiyo rais ni upi kama umemkataa Tundu Lissu? Rais ni yule atakayechaguliwa kwa kura za wananchi, ndio atakayekuwa rais. Umeona? Ndio maana nikakwambia tarehe 28 ndio itakayoamua nani atakuwa rais. Sijui kama unanipata vizuri. Kwa hiyo usianze kunitega na maswali yako utake kujua yani mimi eti nikwambie rais ni nani. Okay, naomba nimalizie na mfano mmoja. Niliposema kwamba unabii huwa hauchakachuliwi, yani piga huwa nabii wa Bwana wa kweli akishaongea ameongea. Zamani zile walikuwa wanaongoza kwa ufalme, ilikuwa sio demokrasia. Yani zama zile za Biblia. Na utakumbuka wakati wa Sulemani, wakati Sulemani amekufa, mtoto wake Rehoboam, yeye pale Israeli iligawanyika vipande viwili. Unaona, kulikuwa na Israeli kaskazini na Israeli kusini. Rehoboamu ndo alienda wapi? Alienda huku Israeli kusini, akawa na makabila 10. Lakini makabila mawili. Lakini ngoja nikurudishe kwa Yeroboamu. Yeroboamu hakuwa mwana wa ufalme, kwa sababu zamani zile wewe ukiwa ni mfalme, mtoto wako ndio atakayekuja kurithi. Lakini akatokea nabii Ahiya kwa sababu ya makosa aliyoyafanya Sulemani. Nabii Ahiya akaja akamwambia Yeroboamu, mtumishi wa mfalme Sauli, akamwambia Bwana amekuambia wewe ndio utakayekuwa mtumishi, utakayekuwa mfalme wa nchi hii. Yule bwana akasema, nakuaje wakati mimi sina damu ya nini, sina mimi ukoo wangu sio wa kifalme, mimi ni mtumishi tu. Akasema ni neno kutoka kwa Bwana, na neno lile likaja likatimia baadaye. Angalia kanuni, pamoja na kwamba zilikuwa zinakataa, lakini neno la nabii lilikuja likatimia. Haya, wewe uliyekuwa unasema kwamba huyu ndiye rais na asipokuwa rais mimi nabii wa Bwana nitaacha huduma, kivipi? Ndio maana hakuwa rais na watu wakabaki tu, oh, unajua alishinda CCM walimuibia kura. Akiongea nabii wa Bwana, iwe ni CCM iwe ni nani, hata waibe kura wachakachue, atakuwa rais tu. Ndio maana nikasema hawa manabii wanaotabiri tabiri, sijui Tundu Lissu atakuwa ndio rais kivipi, wakati nchi haiongozwi kwa mfumo wa theocracy, inaongozwa kwa mfumo wa demokrasi? Huu unabii ni feki.
Haya. Mtazamaji, bila shaka umefahamu na umeelewa sasa namna ambavyo mwalimu amefafanua kwamba rais atafahamika mara baada ya uchaguzi wa tarehe 28. Tukiwa tunazidi kusonga mbele mtazamaji, na tuko katika kukuletea mambo kadha wa kadha, lakini mwalimu, katika picha moja hivi ambayo naitazama hapa kwa nyuma, umeelezea watu wawili hapa, Tundu Lissu na huyu mwanamama ambaye ni mchungaji.
Yes. Yeah. Mm-hmm.
Vipi hii picha imeingiaje mwalimu na yenyewe?
Ni nani huyu kwa?
Mtumishi wa Mungu Mwingira.
Mwingira. Okay.
Imeingiaje hapo mwalimu? Naona umeiweka hapo. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Ninashukuru sana Bwana Diofu. Hiyo picha imeingiaje hapo? Imeingia hapo kwa sababu Mheshimiwa Bishop Josephat Mwingira, nafikiri ndio jina lake halisi, Josephat Mwingira, ambaye pia wakati mwingine huwa tunamfahamu kama Mtume. Mtume Mwingira, alikuwa katika mafundisho akifundisha. Ni hiyo picha imeingia hapo kwa sababu watu wakawa wanamkrashi katika mafundisho yake. Ukumbuke huyu mtumishi wa Mungu hakutoa unabii. Ule ulikuwa sio unabii kwamba Tundu Lissu ndiye mshindi, Bwana ameniambia. Tofauti na huyu nabii mke. Nabii mke alikuwa anasema kabisa, Bwana ameniambia mwanadamu toa unabii. Umeona? Juu ya taifa la nini la Tanzania kwamba haki itatendeka. Na alisoma mistari fulani ya Zaburi kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humponya nayo yote. Akichukulia mfano kwa sababu huyu mgombea wa urais, unajua kuna kipindi alipata ile ajali, lile tukio la kupigwa risasi na nini. Kwa hiyo sasa huyu mwanamama yeye ndo akawa anaongea kwamba mateso ya mwenye haki, yani huyu ameteseka. Na pale kwenye ile mistari ya Zaburi inasema Bwana humponya nayo yote, huhifadhi mifupa yake, haukuvunjika hata mfupa mmoja. Kwa hiyo huyu sasa hapa tukiongelea huyu Bishop Mwingira, huyu mtumishi wa Mungu, yeye alikuwa katika mafundisho. Na katika mafundisho dhana aliyokuwa anaielezea, alikuwa anaelezea mtu ambaye ni mshindi. Sijui kama unaelewa. Hakumuelezea mtu ambaye ni mshindi kwa namna ya kwamba ameshinda tayari amekuwa rais. Alikuwa anaelezea kwamba kama huyu mtu kweli aliweza kupigwa risasi 16 mwilini na bado yupo, basi huyu ndio wale washindi. Umeona? Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo huyu hatumjaji, sio kwamba tuko hapa kumjaji. Huyu niko kuwaambia watu kwamba yeye alikuwa ni mafundisho. Mafundisho unaweza ukakosoa. Unaelewa? Mafundisho yoyote mtu akifundisha unaweza ukakosoa, haina shida. Lakini tunachokiongelea ni ule unabii, kwa sababu unabii uko sealed kwamba mshindi wa urais ni Tundu Lissu, wakati hii nchi ni ya kidemokrasia, wakati kura ndio itakayoamua. Kama nilivyokusomea hapa Mithali, anaposema kura hukata maneno. Unaona? Kwa hiyo ndio maana huyu naye ameingia hapa, kwa maana kwamba watu wasichanganye. Huyu mtumishi wa Mungu huyu alikuwa kwenye mafundisho akifundisha, na mtu akifundisha wewe mwenyewe si unaruhusiwa kunini? Unaruhusiwa kuchanganua yale mafundisho kwamba mafundisho haya yakoje? Je, nikubaliane nayo au niyakatae? Au alikuwa kwenye kufundisha, hakuwa kwenye kutoa unabii. Kuna tofauti kati ya unabii na kuna tofauti kati ya mafundisho.
Okay.
Yes.
Mtazamaji, bila shaka umepata kuelewa zaidi na zaidi namna ambavyo mwalimu hapa amekuwa akifafanua zaidi na zaidi kwa kile ambacho kinaendelea, na amezungumzia kuhusiana na moja ya unabii ambao uliweza kutolewa na mwanamama mmoja. Mwanamama mmoja akisema kwamba Tundu Lissu ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili hali nchi hii ni ya kidemokrasia, ambapo umemsikia mwalimu amesema kwamba rais atajulikana mara baada ya uchaguzi, yaani wa Tanzania kwenda katika vituo vya kupigia kura na kuweza kufanya maamuzi sahihi. Mwalimu, neno lako moja kwa Watanzania kuelekea katika chaguzi zetu hizi, neno moja kwako sasa mwalimu.
Asante sana Bwana Diofu. Neno langu moja tu kwa Watanzania ni tarehe 28 inapofika, nenda ukapige kura. Kuna watu waga wanalaumu serikali zilizoko madarakani, lakini wakati huo ukimwambia ulipiga kura anakuambia ni kupoteza tu. Sasa unapoteza nini? Hujui kwamba hiyo kura yako moja ukipoteza ndio inapoteza ushindi. Umeona? Kwa jambo la msingi wa Tanzania tarehe 28 waende wakapige kura. Uende ukamchague kiongozi unayeona kabisa mambo yanaonekana, amefanya maendeleo na nini, nenda ukachague kiongozi wa hivyo. Kwa hiyo usikae tu nyumbani ukasema tu hamna nini. Sasa kama huyu nabii mke Sema tu haki itatendeka, haki. Okay, haki gani kwa mfano? Je, wewe mbona unachukua kazi ya tume ya taifa, tume ya uchaguzi, sorry, ifanye kazi gani? Umeona, kwa sababu yenyewe ndio kazi yake hiyo, kutangaza nani ameshinda, nani amepata kura ngapi. Ni tume ya uchaguzi ndio itakayotangaza. Sasa yeye amechukua jukumu kubwa sana, haki itatendeka, sijui nini na nini. Kwa nini? Okay, inaonekana kuna kitu labda basi anakijua. Sijui kama unanielewa vizuri Bwana Diof. Inaonekana kuna kitu anakijua, basi azisaidie mamlaka basi kama kuna kitu anachokijua zaidi. Maana unaposema haki itatendeka, manake haki inatendeka kwa kura, kwa sababu nchi hii ni ya kidemokrasia. Ndio maana Biblia hapo imesema kwamba kura kama kura ndio huamua, hukata maneno ya wakuu. Yaani hawa wote wanaogombea ni wakuu sasa hivi wako kule juu, ambao ndio wako. Lakini je, tarehe 28 ndio kura zetu zitakata maneno hayo ya hao watu. Kwa hiyo jambo la msingi sisi tunaombea tu kwamba uchaguzi uende kwa amani, lakini mtu yeyote anayetaka kuvuruga amani ya nchi hii huyo mumkatae. Mimi ndio ushauri wangu. Anayetaka kuvuruga amani ya nchi hii ambayo imekuwepo kwa muda mrefu, ambaye anakuambia kwamba mimi nisipotangazwa nitahakikisha hapa tunamwaga damu, kabla hajamwaga damu za Watanzania, basi inabidi imwagike ya kwake kwanza. Kabla hajamwaga damu za Watanzania, nyinyi mwageni kwanza kwenye kura kwanza. Yaani tumwage kwanza kwenye kura. Kwa nini? Kwa sababu tunahubiri amani na upendo. Mtu mwingine anakuja anaanza kuongea kwamba hii Tanzania sijui huyo mtu wa namna hiyo, mimi nakuambia kabisa sipigi kampeni wala nini, lakini mtu wa namna hiyo usimchague, hafai. Machafuko hayafai. Yes.
Naam. Mwalimu, mimi ni kushukuru sana kwa namna ambavyo umeelezea zaidi, na bila shaka mtazamaji umepata kufahamu zaidi kile ambacho mwalimu basi amekifafanua zaidi juu ya yale ambayo yanaendelea katika chaguzi zetu ama katika uchaguzi huu wa kufanya maamuzi sahihi ya kuwachagua viongozi katika sekta mbalimbali, katika nafasi mbalimbali. Basi wakati huu sasa tunafikia tamati, mtazamaji wa IBM popote pale ulipo. Tunafikia sasa mwisho. Mimi naitwa Deogratias Festo Diof, Instagram unanipata kama Deofesto TZ, lakini nilikuwa na mwalimu wa neno la Mungu, Mwalimu Isaya Benson. Tukutane tena.